Mwanasheria mkuu wa serikali ya Angola, Helder Pitta Groz, amesema uchunguzi wa maiti ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jose Eduardo Dos Santos umethibitisha hakuwekewa sumu. Mahakama ya Barcelona ilidhihirisha uchunguzi wa maiti baada ya ombi kutoka kwa binti yake Tchizé Dos Santos ambaye alidai kuwa baba yake aliuawa. Dos Santos alifariki dunia katika hospitali ya Barcelona alikokuwa akipatiwa matibabu siku ya Ijumaa.
Lori la kubeba mafuta ya petroli na diesel limepinduka katika eneo la kati ya Nloo na Senjele mkoani Songwe asubuhi ya leo.
Mawakili wa familia hiyo wameishutumu hatua za serikali ya Angola kurudisha mwili wa marehemu nyumbani kwa ajili ya mazishi ya kiserikali, wakisema alitaka mazishi ya kibinafsi nchini Uhispania.
Baada ya ajali hiyo, wananchi wakiwa na madumu ya ndoo wameonekana wakiwa wanazoa mafuta, jambo ambalo linaweza kuleta.